Washa washa. Naam, vile vile ndugu watazamaji, kama kisi mnaona tuko pamoja na kocha, tuko pamoja na presida pale vile Kaira ambaye ni wa timu ya BCA na hapa tuko na kocha wa BCA. Vile vile tunataka tusikie ni kitu gani chenye wanatabiri juu ya mechi ya hapo Jumapili ama dimanche itakayowakutanisha New Force pamoja na AS Vita ya hapa kwetu nyumbani. Sijui kocha unasema aje kuhusiana na mechi hiyo?
Sijajua hata hiyo timu yenyewe siyaionake nacheza.
Ndio inaitwa New Force ya daraja la pili. Unasema aje kuhusiana hicho?
Kashie tuafuata kesho, kesho yake.
Kesho yake ndio unaona utaweza kupata kitu cha kuzungumza.
Tukishaona mechi.
Je, kujipanga kwa timu ya AS Vita Club, je, unaona wanajipanga aje, wanasimama aje?
Lazima wafanye zoezi leo ndio nitasema watacheza. Hapana.
Kwa hiyo wiki nzima hawafanyi zoezi. Ila je, upande wa usajili unaona aje? Upande wa usajili wamesajili au vipi?
Hata tutizame mechi. Tusubirie mechi.
Tusubirie tu match ndio neno lenyewe unazungumza. Na upande wako je, unaona ya kwamba mechi hii ukitizama kweli kweli timu yetu ya hapa hivi hakuna lolote lenyewe unaweza kuzungumza?
Nacheka. Nacheka sababu timu kwanza yenyewe jinsi ninavyoiona naona iko mbali na kimchezo ya deuxième division mbali, sitasema nini tena pale.
Naam, shukrani sana kocha wa BCA, tunashukuru kwa kuweza kuongea kidogo na GMTV.
Asante sana, mimi nashukuru kwa kunihoji.
Asante. Naam, ndugu mtazamaji, wewe ukitizama kule vile unaona ya kwamba President Kaira tayari ameshaondoka, amesema ya kwamba yeye hana neno lolote la kuzungumza, lakini bado tungemhitaji President. Tunataka tu kidogo tu kidogo tu. Cameraman, basi mfuatilie President kule tuweze kuzungumza naye ajili tunaona ya kwamba anaweza katupatia neno fulani, neno moja au mbili tatu kuhusiana na timu yetu ya hapa nyumbani. Jambo kwanza President.
Jambo sana, jambo.
Sijui kwa majina labda ungewaambia watazamaji wetu ama wa fans wa mpira ungewaambia kwa majina unaitwa nani President?
Naitwa kama President Kaira Alexi, President wa BCA.
Naam, President wa BCA, wewe kwa mtizamo wako wa hii timu yetu ya hapa nyumbani ya AS Vita Club, sijui una neno gani la kusema zidi ya mechi ambayo wataicheza na New Force ya Muinga hapo Jumapili siku ya Mungu, unaona mechi itakuwaje upande wako?
Kwa upande wangu tuna uwezo wa kufunga machi. Naomba kwa kocha na wajueri kuwa watulivu, afu tunawazidi mchezo. Sisi tumeshawaona Muinga, tunawazidia mchezo kabisa, tutafunga machi. Naona timu yetu imejiandaa mzuri, imesajili mzuri na imani kama tutafunga machi.
Na upande wa usajili wa timu yetu ya hapa kwetu AS Vita Club, je, unaona wamefanya usajili mzuri au bado timu ni mbovu hivyo?
Timu iko mzuri, iko mzuri, kuwapa tu kitumaini, lakini naona kama wajere kwa sawa.
Naam. Vile vile tungependelea tujue, je, AS Vita imechukua vijana wa hapa wa BCA ama wa Espoir Dika ama wa Imboneza ama wa timu ambazo ziko hapa kambini kwetu? Je, unaona kuna vijana ambao watakao husika ama kucheza katika hiyo championnat du president ambao wako wanacheza?
Naona kama timu yote inachangwa, kuna watoto wa hapa na wenye wamesajiliwa wote ni naona kama ni kawaida, ni kawaida wote wote pamoja wote.
Naam, kwa hiyo Jumapili kwa mechi hiyo ambayo itawakutanisha New Force na pamoja na AS Vita Club, je, unaona ushindi utakuwa wa timu gani?
Ushindi ni kufuatana na kocha gisa aliandaa match, lakini 80% tuko na uwezo wa kufunga match.
Kama mabao mangapi?
Kwa 3-2.
3-2. Shukrani sana Papa President.
Sawa sawa, merci.
Okay, tunashukuru sana. Tunakwenda kuzungumza pamoja naye tusikie ni nini ambacho atakachozungumza kuhusiana na timu ya AS Vita Club. Hapo jana ametukimbia, lakini leo tuko naye sambamba kabisa ili tuweze kujua ni nini chenye atazungumza. Sijui Presida wa timu ya Flambeau Mirage, naam.
Mirage.
Tungependelea tujue kwa majina unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Kabemba. Mimi ni mkaji wa hapa kambini Gasorwe.
Naam, wewe kama mkaaji wa hapa kambini Gasorwe tena presida wa Mirage, sijui kuhusiana na timu ya AS Vita kwa maandalizi ambayo iko nafanya, sijui unaona je ushindi utakuwaje upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi timu ama wajuer ama wachezaji wakijituma tuna ushindi.
Naam, na ushindi ambao tutakuwa tuko nao unaona kwamba tunaweza tukapata ushindi wa bao ngapi hivyo?
Bitatokana na wachezaji kule, lakini mimi ningipendelea wachezaji watupigia hata goli 5, 6, 7-0.
Naam, na tukitizama upande wa usajili wa timu ya AS Vita Club ambapo tuko naona wachezaji wanakuja kufanya mazoezi hapa, je, unaona timu imejipanga aje upande wako?
Kwa ng'ambo ya wachezaji wamesajili vizuri, sio vibaya, sababu wanatuletea matokeo mazuri.
Na kuhusiana kocha ambaye wako nayo kwa sasa, kocha Mourinho pamoja na Chance, je, unaona wataweza kufaulu kupeleka kombe hili la Championnat du President ama Coupe du President, au je unaona bado tu wanatia mzao, wanatia ubovu, uzembe katika championnat hii?
Kwa kweli kwa mazoezi wanajitahidi, wako wanajitahidi.
Na unaweza ukawaambia nini watazamaji ama washabiki wa soka ama wa diaspora ambao wako watutizama kwa muda kama na huu, unaweza ukawaambia neno gani kwa ajili ya timu ya AS Vita Club?
Basi mimi kwa ng'ambo hiyo ndawaomba washabiki na wa diaspora pia watuunge mkono, tuangalie kwenye timu itafika.
Je, utafika kwenye uwanja hapo Jumapili dimanche mechi ikianza ya AS Vita Club pamoja na New Force ya Muyinga?
Siwezi kosekana.
Shukrani sana Papa President.
Asante sana.
Naam, tunashukuru sana kwa presida wetu kwa kuweza kuzungumza na timu ya AS Vita Club pamoja na kuzungumza na Gasorwe Media TV. Asante baba.
Asante sana, na sisi pia tunashukuru.
Naam, ambaye alikuwa ni mchezaji wa AS Vita Club, na hivyo tunaenda kumsikia ni kitu gani chenye atazungumzia timu yake ya AS Vita Club. Sijui kaka, kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Akademiki Msema, mi ni mkaaji wa Kinama. Ya kitu ambacho naweza kuzungumzia kuhusu AS Vita, nawapa kwanza ushindi kwa sababu kuangalia zoezi wanajiandaa freshi na kamati yote ya staff yao wako fresh kabisa. Wachezaji wanacheza vizuri, tuko na washambuliaji wazuri wakina Mbuta, wakina Salah, wakina James pale katikati, yani kabisa mpira utachezeka.
Upande wako wewe ni mchezaji wa AS Vita Club ambaye umechezea timu kwa muda mrefu sana, na kwa nini hukuweza kuhusika katika championnat ya huyu mwaka? Kwa nini hukuweza kuichezea tena?
Safi, sisi kulingana na muda ambao tushafanya, miaka imesonga, tunacheza madogo wafanye kazi, na tulikuwa bado na mishemishe ya maisha. Unajua kama uko huku lazima uangazie pengine.
Naam, kwa usajili ambao unaona, najua siku hizi uko afika hapo uwanjani unatizama mazoezi yako aje, unaona je wameweza kusajili vizuri au unaona bado usajili uko vibaya, ni timu bado iko mbovu hivyo?
Ya ngoja nimpe kabisa kocha sifa kwa sababu mazoezi ambayo nayaona wanafanya wachezaji wanaweza wakafanya na wakadimu kabisa kwenye mpira ambao wanaocheza. Naona kwamba washambuliaji wako freshi sana, nyuma beki yani ni nzuri kabisa pale, kwa stop kabisa, full stop. Katikati naona kabisa hapo kuko freshi. Ngoja tumpe kocha sifa zake, amesajili vizuri kabisa, hakuna hata mapungufu kidogo. Yawezekana mpira ndio hivyo, kufungwa ni hivyo na kutokufunga ni hivyo, yote ni matokeo.
Naam, upande wa mechi ambayo itakayokutanisha AS Vita Club pamoja na timu ya New Force ya hapo Muyinga ambayo inacheza katika daraja la pili, na tunajua kwamba AS Vita bado inacheza katika daraja la tatu. Je, unawapatia nani ushindi wa mpira utakaochezewa hapo Jumapili ama Dimanche?
Ya mimi naweza kusema kwamba sisi AS Vita tutaibuka na ushindi kulingana na jinsi gani ambavyo tumeandaa na kulingana wachezaji wako wadimu, wako freshi sana. Yaani nawapa magoli matatu au mawili hivi tutaibuka na ushindi.
Naam, vile vile kwa watazamaji ambao wako watizama ama mafanzi wa AS Vita Club na mafanzi pia wa Gasorwe Media TV, sijui na wasapota wa huko nje ambao wako nje ya nchi, sijui unaweza kuwaambia neno gani kuhusiana na mpira huu utakaochezeka Jumapili?
Ya kulingana na fanzi, ningeomba msaada wao wa kutupa si nguvu au wa kuwapa wachezaji nguvu, kwa sababu tumbo ambao hamna kitu hamnaga kabisa furaha, na kipindi ametupa kidogo, ni lazima mchezaji anacheza na shauku.
Shukrani sana kaka kwa kuweza kuzungumza na GMTV.
Okay, na mimi nashukuru sana kwa kunioji, kwa kuchukua mawazo yangu na vile ambavyo AS Vita amejiandaa.
Naam, ndugu mtazamaji wa GMTV, na tumewahi kumpata Zede ambaye alikuwa katika barabara yuko anapita pita hivyo, na tunajua kwamba alihusika katika komite ya AS Vita Club ambayo imepita mwaka jana, na hivyo tunataka tumsikie kwa mechi ambayo itakayochezeka Jumapili hapo dimanche Muyinga dhidi ya New Force ya Muyinga pamoja na AS Vita Club ya kwetu hapa. Sijui tungependa tumjue kwa majina na vile vile tusikie ni kitu gani chenye anachangia kuhusiana na AS Vita Club. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kocha Zede.
Naam, kocha Zede, tunasikia kwanza umesha kuwa na jina la kocha na hivyo uliwahi kumiliki ama kuhudumia AS Vita Club. Sijui kwa mechi ambayo itafanyika Jumapili unazungumza kitu gani upande wako wewe?
Machi yenyewe itachezeka Jumapili, naweza nikasema ni machi yenye iko ngumu. Kwa kutokana gisi iko ngumu, ningependelea tu makocha wenzangu wapatie tu wajore morale. Hakuna chenea kikuwake kila timu yoyote. Hata tuko naona Uingereza, unasikia timu yenye iko mu deuxième division inajikalifia mpaka mu demi finale ya FA Cup. Kama hii timu moja tuliona ya troisième division, deuxième division ilijikalifia mu demi finale ya FA Cup kutoa nani timu ya Wolves, na ndio maana tungeweza tukasema wasishituke tu juu ni timu ya deuxième division, waende wacheze, chochote kile kitatokea wakubali. Matokeo ni aina tatu: kufunga na kugawa na kufungwa. Matokeo yenyewe tutapata yote yote ni kushukuru tu juu ni mchezo. Hatutasema sasa tutapigwa, kila mtu anaenda ni kufunga machi. Ndio kitu kingine ningezungumzia, wajoro watie tu roho fasi moya, ni kama vile unité gisi tunawazoeaka unité pale Muyinga, na ndio hicho kile ningezungumzia zaidi, ndio hivyo.
Naam, upande wako kama gisi uko unaona mazoezi ya timu ya AS Vita Club ya hapa kwetu nyumbani inafanya mazoezi na usajili wamefanya. Je, upande wako wewe unaona upande wa usajili, je, wamesajili vizuri au timu inakaa sawa au vipi?
Ndiyo, kwa upande wa usajili naweza nikasema ndio walisajili, lakini sijabahatika kuona hata mechi yao moja. Naweza nikasema sio hao wachezaji wako hivi wala wako hivi, lakini mazoezi yenye wako wanafanza ndio ni mazoezi yenye wanafanza, ila kile naweza nikasema haitumiki zaidi. Sijajua ni kwa nini hawakuongezea juhudi ya kusema se teknike fulani yenyewe tunaweza tukacheza, kwa sababu wale wanacheza pale wanapasha kutizama mchezo maake mbinu ya wenzao wa kocha, juu wanaenda kucheza na wakocha wenyewe wanawazidi utaalamu. Sasa kile kitatakiwa pale ni machi ya kutazama tu system, sio machi ya kutizama sio tuko na ekipe fulani, hapana. Pale ni wakocha wenye wako na forme, washasomea na wako na kila kitu kene wanajua. Kumbe kene kitatuomba ni kuangalia gisi ya kufanza wakocha wetu kipindi tunaanza. Cha kwanza watizame mchezo, wasitizame tu kwanza se tunacheza juu juu ya kucheza tu. Sasa vile wanafanya kama deka hapa, hapana. Ndio kitu kene ningewashauri kwanza, wachunguze kwanza wale wa jamaa wana nani vimo gani na wanacheza staili gani na wanafanya nini kwa kusema watuzidi mchezo, nao watajua gisi wataambia wachezaji tufanye kitu fulani ili tumiliki mchezo. Ndio kene ningewaomba wakocha wenzangu wenyewe wanashimamia wao wa vijana, ndio kitu kene ningestahili hicho.
Na mzidi ya kujua kwamba New Force ya pale Muyinga inacheza katika daraja la pili la hapa kwetu Muyinga. Vipi kuhusiana na timu ya AS Vita, unaweza ukaipatia bahati gani ya kuweza kufunga hiyo New Force ya hapo Muyinga?
Mbo, kwa kutokana na hiyo bahati siwezi nikatia kokote, kwa sababu sitakwambia hiyo New Force yenyewe sijaiona, ni AS Vita ndio nishaona, lakini kutokana na daraja ni wako emo, nikiangalia nafasi ni wako nafasi ya pili kwenye groupe B, nawaza itakuwa ni mechi ngumu, na ndio maana naweza nikasema hakuna mwenye naweza patia percent fulani percent fulani. Ushasikia, wote watacheza, mwenye atapata bahati ya kufunga machi na ndio yake, lakini wote nawatakia tu wacheze mpira mzuri, mwenye atashinda na ndio ule ule. Just kwambia se huyu iko hivi, huyu iko hivi. Ingekuwa nilibahatika kuona timu ya New Force na match ya AS Vita hizi mbili, ndio ningetabiri, ningesema hawa watakuwa hivi au hawa watakuwa hivi. Tunaweza tukazungumzia mengi. New Force iko deuxième division, utafikiria se watafunga match, kumbe unakia kutana daraja ni ile ile tu, ni ile tu kuogopa tu deuxième division, lakini unakutana nani wachezaji ni wale wale. Kumbe chenye kinatakiwa tu wale wanachia roho fasi moja, wajitume, matokeo yote tatokea waipokee vile vile.
Naam, upande wako we kama refa ama president wa marefa hapa kwetu, je, unazungumzaje kuhusu marefa wa hapa Muyinga ama wa marefa wanaopiga firimbi katika mechi tofauti za AS Vita Club? Unazungumza nini kuhusu hilo?
Kwa upande wangu juu ya marefa kene ningezungumzia kweli, sie tunakuwa na tatizo juu ya marefa, lakini kubwa kene ningesema kwanza kuhusu wachezaji wetu wazingatie juu ya marefa, hata apulize kitenga vibaya, apulize aje, wao wapambane na chene kiliwaleta pale uwanjani, wasiende ase juu refa anapendelea, tutaikalia tu tunasirika wao mtupie maneno mabaya, dakika kidogo tapigwa carton rouge juu barefa wa pale hawakwaki na hapana mise en garde, surtout kwa vite. Ukimjibia tu kidogo ni carton rouge. Juu sisi hapa washatuzoea, anakutukana unampa kadi nyekundu na ni kadi ya njano, wala unampatia mise en garde, lakini pale ni kidogo kumwambia tu wewe ana refa ni hivi ni hivi, carton rouge. Biko tofauti na gisi sisi tuko hapa, wasifate gisi sisi hapa tunawalea, njo nao waende watumike kule. Gisi wanatutukana hapa, njo waende watukane marefa kule. Wajitahidi asifle mbaya, wakikatala goli ya hors-jeu wajipange mapema, waangalie gisi ya kutafuta ingine goli ya kuhakikisha kama ile goli ilikataliwa, je, ya pili wataikataa? Ndio kitu kene ningewasi sana.
Naam, shukrani sana kwa kuweza kuongea na GMTV na tunashukuru sana kwa kuweza kuwasiliana na sisi.
Asante sana kwa kunioji, ndo pendekezo langu hilo, nashukuru sana.
Asante. Naam, ndugu mtazamaji, tuko pamoja na kocha ambaye ni wa AS Vita ambaye tutakwenda kumfahamu kwa majina, na unaona ya kwamba yupo kazini leo. Tumehakikisha kabisa tunawafata mpaka kwenye wanakaa, tuhakikishe kwenye wanatuambia chochote kile kuelekea timu ya AS Vita Club. Sijui kwanza kocha, kwa majina unaitwa nani?
Na mi bana, kwa majina naitwa Mahali Musrama au Mwarabu wa Sudani. Ila wengi wanapenda kuniita Musrama.
Naam, Mwarabu wa Sudani, kocha Mosrama. Sijui we ni kocha au ni kocha namba ngapi katika timu ya AS Vita Club?
Ya mimi naweza nikasema kwamba ni kocha namba 3. Lakini nilijitolea, sikuchaguliwa na mtu. Yani wanasema Wafaransa volonte. Yani kujitolea, niliyejitolea.
Naam, tunaona siku ya leo kuweza kuhusika ama kuhudhuria mazoezi ya timu yako ya AS Vita Club, hatujui tatizo ni nini?
Hakuna tatizo hata moja, lakini sisi Waislamu tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo ya tunaelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tungependelea tujue timu yako je, imesimama vipi au inajipanga kivipi kuhusiana na mechi ambayo itawakutanisha na New Force ya Muyinga hapo Jumapili, siku ya Mungu hapo.
Kwa mtazamo ambao upo, timu imejipanga vizuri na kiufupi tuko vizuri, na kama Mungu akipenda New Force wanaweza wakapigwa 1-0. Lakini kiufupi timu iko vizuri, mazoezi ni mazuri, makocha wenzangu wanashughulika na vijana na imani mambo yatakuwa mazuri.
Na upande wa usajili kwa timu ya AS Vita Club, je, unaona usajili ulikuwa vizuri au bado usajili haukwenda sawa?
Mpaka sasa hivi naweza nikasema usajili upo vizuri, sababu mechi ya kwanza tulishinda 3, mechi ya pili pia tumempiga mtu 9, na hii mechi ya tatu mambo tu yatakuwa mazuri, hata kama kuna wachezaji fulani fulani ambao hawatakuwepo, lakini na imani mambo yatakuwa mazuri.
Naam, tunaelewa ya kwamba mmejipanga vizuri na vile vile mechi ya kwanza mmepiga 3 hapo mkiwa Kayanza, na mechi ya pili mko Ruyigi mkapiga 9, na hivi una wapatia asilimia ngapi ya kuweza kupiga mabao mengi AS Vita Club dhidi ya timu ya New Force hapo Muyinga ambayo iko katika daraja la pili?
Ya, unajua sisi tunaenda kukutana na timu ambayo tayari ni wazoefu, wameshazoea kukutana na timu kubwa kubwa tofauti na sisi. Na sisi pia tuna wachezaji ambao ni wazoefu, japokuwa timu yetu jina ni Troisième Division, lakini tuna wachezaji ambao wameshacheza mpaka Premier Division, Deuxième Division. Sina fursa nyingi za kusema kwamba tutawafunga magoli mengi, lakini kiufupi nina 100% ya kusema kwamba tutawashinda.
Na upande wako wewe unaweza kuwapatia mabao mangapi labda AS Vita Club?
Ndio maana nilikuambia nitampiga mtu 1-0.
1-0 ndio yenyewe unaandaa. Kwa nini umepunguza zaidi? Na mimi naona ya kwamba uko na confidence za kwamba timu yako ni nzuri zaidi na ukawapatia hiyo nafasi ya 1-0.
Ya, kwa sababu nimepunguza, wale ni wazoefu ambao wapo kwenye ligi daraja la pili. Sisi timu yetu ipo kwenye ligi daraja la tatu.
Kwa hiyo experience inazidiana. Kwa hiyo kitu ambacho nitaenda kucheza nacho mimi pale kama AS Vita, nitaenda kucheza nacho timing. Yaani nikimfunga narudi kuziwia. Yaani nahakikisha asipate nafasi za kutengeneza kuja kunishambulia mimi.
Naam, na kwa watazamaji ambao wako kutizama kwa muda kama na huu, najua umeshatumia wachezaji wengi wameondoka kwenda nje ya nchi. Naam, tulikuwa tunazungumzia kwamba kuna wafanzi ambao wako nje ya nchi ambao wasapota wanasapoti timu ya AS Vita, wachezaji ambao wameichezea na wakabahatika kuondoka kwenda nje ya nchi. Sijui unaweza ukawaelezea nini pia pamoja na watazamaji wanaokutizama kwa muda kama nao.
Ya, mimi kitu ambacho naweza nikaeleza kwanza, acha nitoe shukrani sana. Kuna kijana mmoja anaitwa Christian alikuja akatukabidhi jezi ambazo zimeandikwa logo ya timu yetu, sababu toka tunaanza hii kambi tulikuwa hatujawahi kupata hicho kitu. Na lakini pia baada ya hiyo hatua kupatikana, akatokea kijana mwingine ambaye mwenye nguvu na upendo wa kujitolea, Bubasha Kasukulu, naye akafanya kama yale aliyofanya. Lakini kwa kweli niseme kwamba mimi nashukuru sana. Na pia hao ambao wanaoshika mkono kwa kutumia nauli, kutusaidia sijui hivi hivi hivi, Mungu atawalipa, wanaonesha jitihada. Na kitu ambacho naweza nikasema, wapo ambao walioenda kabla ya hawa wako kimya, hawajafanya chochote na hawaongeagi na watu. Sasa sijui kama wameisha kufa au ni wazima au ndio vile wana roho mbaya. Watu wameenda juzi tu wanakumbuka walipotoka. Sasa mimi nikiangalia Ukristo ambaye alikuja akatupa jezi, mimi nilikuwa simjui, alikuwa anacheza kumawese. Lakini ukiangalia watu ambao tumecheza nao wakina Fupa, sana sana Fupa mimi naweza nikamzungumzia sababu ni mtu ambaye ndio nilikuwa tuko naye karibu. Umesha sijaonaga hata essay yake kwamba jezi au nini. Lakini pia naweza nikasema kwamba nashukuru sana Bwana Kazera. Haukuaga mwana mchezaji, alikuwa masuala ya makanisa, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anaishika sana timu. Wakina Bwana Anoro ni watu ambao walikuwa ni washabiki tofauti na timu. Kwa hiyo unakuja kujikuta mtu ambaye anakuja kuisupport timu ni yule mtu ambaye alikuwa anaangalia tofauti na yule mtu ambaye alikuwa anahudhuria. Ya, mimi naweza nikasema nawashukuru sana.
Naam, tunafurahia zaidi na tunashukuru kwa kuweza kuongea na GMTV na kwa kuwa tumekutembelea hapa kazini kwako surprise. Naam, ndugu mtazamaji wa GMTV, leo tumewakutana yani wachezaji na makocha wakiwa kazini kwao, ofisini kwao, na leo tumehakikisha tunampata hata kijana mpya ambaye anaichezea timu ya AS Vita Club ya hapa kwetu Gasorwe Kinama. Tunakwenda kusikia ni kwa machache ataitwa nani, na pia tuende kujua anacheza namba ngapi katika timu, na vile vile ni kitu gani chenye ameona katika timu ya AS Vita Club pamoja na kitu ambacho anaweza kazungumza kuhusiana na mechi itakayochezeka hapo Jumapili ambapo ni dimanche. Sijui kaka, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Debrine kama watu wanavyonifahamu hapo.
Naam, Debrine, sijui jina hilo umelitoa wapi, kwa sababu tunaona we ni mweusi na isitoshe Debrine tunamjua katika Man City. Sijui hilo jina wewe kalitoa wapi?
Hilo jina kuna washikaji wangu ndo walipatia nalo kwa kuona kazi ambazo nilikuwa nikizifanya, wakawa wanatizama mechi zangu na mechi za ule jamaa, wakasema tunaweza tukaendana kwa maassist.
Naam, Debrine. Naam, vile vile tungependelea tujue unaicheza na namba ngapi katika uwanja?
Mimi nacheza witi aiza D, niko mediateur.
Debrine, wewe kama mediateur, sijui unaweza ukazungumza kitu gani kuhusiana mechi ambayo mtakayocheza hapo Jumapili dimanche?
Ndio, nadhani mechi tutakayocheza ni mechi ambayo ni ngumu kidogo, kwa sababu toka nifike katika hii kempo huwa nasikia AS Vita tangu ianze cheza haijawahi kupiga timu ya deuxième division Coupe du President. Lakini kwa gisi tuko hapa na gisi tuko na prepare, tuko na hiyo uhakika kama hiyo mechi tutapiga.
Naam, na upande wako wewe unaona timu inasimama aje hapa kambini? Sijui zidi ya matimu zingine ambazo umeshachezea, hii timu inasimama aje au inajipanga aje upande wako wewe?
Hii timu kiupande wangu naona timu iko tu sawa. Ndio.
Timu iko sawa, na vile vile zidi ya machi ya hapo Jumapili New Force ambayo ni ya deuxième division ama daraja la pili, sijui wewe unaweza ukapatia bahati gani AS Vita Club kwa kuweza kufunga timu hiyo?
Mimi siwezi nikatabiri magoli, lakini naamini mechi hiyo tutajituma kadri tunavyoweza ili tupate ushindi.
Na upande wa mapokezi ama malezi ambayo timu ya AS Vita Club inawashika kwa sasa, sijui unaona aje ama wanawalea aje hapa? Hakuna chenye mnakosa, botine, kiato ama jezi eh?
Kipande cha malezi tunajua kwanza sisi wote ni wakimbizi na tunaleana gisi kambi iko tu vile vile, tunaenda vile vile muritme ya kambi.
Ukishasema
Si wote tuko wakimbizi.
Naam, ukishasema sisi wote ni wakimbizi, sijui wewe utakuwa umetokea katika hii kambi ya Gasorwe au umetokea katika kambi gani?
Mimi natokea katika kambi ya Nyankanda.
Naam, na vile vile kwa mtazamo wa Kayanza mmefunga mabao 3, Ruyigi mmefunga mabao 9. Sijui hapa unaweza kuwapatia mabao ngapi AS Vita kwa kuifunga timu ya New Force?
Mimi ni mchezaji na siwezi nikatabiri mabao ngapi ambayo tutafunga hiyo mechi, lakini ushindi ni lazima tuupate.
Ni lazima mpate ushindi na hapa mtakuwa kwenye stadi ya hapa kwetu Muinga ambayo ni Umucho. Je, stadi ile unaiona je, unaizoea au vipi?
Ndio, stadi hiyo naizoea kwa sababu kwanza nimesha kucheza emo championnat locale na tukachukua kikombe 2021, na niko na uhakikisho kama mechi itakuwa nzuri na tutafanya mambo mazuri. Tunahitaji tu mafans wetu waje kwa wingi ili watazame mechi.
Unaweza ukawaambia nini watazamaji ama wasportere wa timu ya AS Vita Club ambao wako wakutizama kwa muda kama na huu, ukawaambia neno lolote au kitu chochote kile ambacho umeona ni kipungufu ama kimekosekana katika timu ya AS Vita?
Kitu ambacho naweza nikawaomba kwa manajeri wa timu wazidi tu kuwa na huo moyo wa kusaidia timu, kwa sababu kambi ni nyingi humu Burundi, lakini kambi yenyewe na represente makambi yote hapa munani ya football ni hii hapa, na ni club ya AS Vita. Labda upungufu wenyewe naweza gusia mtimu ni kuhusu mabotine, wakuta wachezaji wengi wana biwafika kwa entraînement biato avimerite kucheza hata football, lakini tunajikaza ni juu tuko na besoin tufikie mniveau fulani ya hii timu yetu juu tunaipenda.
Asante kaka, tunashukuru kwa kuweza kuongea na GMTV.
Sawa, na mimi nashukuru.
Asante. Naam, ndugu mtazamaji wa GMTV, tuko na kijana mwingine hapa hivi ambaye tumekuta katika ofisi ya Bwana Mosrama Mwarabu wa Sudan, na hivyo hivyo tuko na kijana tungependa tumfahamu kwa majina na tujue ni kitu gani chenye anaona kwa soka ya AS Vita Club ya hapa kwetu nyumbani.
Kwa majina naitwa Adegi.
Naam, Adegi, tunajua ama tunafahamu ya kwamba wewe ulikuwa ni mchezaji au wewe ni mchezaji wa AS Vita Club. Sijui je, unaona maandalizi yako aje au na wewe pia utahusika katika kucheza mechi hii ambayo itakayochezeka Jumapili ama Dimanche?
Kuhusu maandalizi ya ekipe ya AS Vita, maandalizi iko sawa na AS Vita iko sawa na nayo kama watafunga match, lakini mie simo mwenye watacheza hiyo match ya dimanche.
Naam, kwa nini unaweza kuwa haumo ndani?
Mie sikukuwa selection, ndio maana siko mwenye watacheza match ya Muinga ya dimanche.
Naam, na vipi kuhusiana na timu kwa usajili? Je, umeona usajili wa timu ya AS Vita Club uko sawa?
Kwa usajili iko vizuri kwa sababu machi ya kwanza wamefunga, machi ya kufuata wakafunga, maana usajili walisajili vizuri. Na kwa hii machi nategemea kama watafunga hii machi ya kufuata.
Unategemea kwamba mechi hii ambayo wataicheza New Force ya Muinga pamoja na AS Vita Club ya kwamba wanaweza wakafungana mabao mangapi?
Mimi nategemea kama AS Vita itanifunga kama 2-1 au 1-0.
Naam, kwa kutizama wa viongozi ama makocha ambao wanaongoza AS Vita Club, je, wanapofanya selection ama kuchagua wachezaji watakaocheza, je, unaona hakuna upendelevu au hakuna chochote kile?
Hapana, hakuna upendelevu. Maana waliona sie hatufai au sie hatuna ile kiwango kucheza ile Coupe du President, akasema acha basi tu reserve tucheze labda championnat local ya 3e division. Sasa hakuna shida, hata kwa tukapumzike tukangoe hiyo championnat local ya 3e division.
Na tukishasema ya kwamba bado tuko hapa hapa kwenye soka la AS Vita Club, je, ukitizama utofauti wa AS Vita Club ya zamani na AS Vita Club ya huyu mwaka, je, unaona wanasimama aje? Unaona ya wapi yenyewe ilikuwa sawa?
Mie kivyangu AS Vita ya mwaka jana au ya zamani, mi ndio nisema kama ya leo ndio yenye iko vizuri, kwa sababu mara kwanza tulifunga 3-0.
Ya kufuata tukafunga kenda. Lakini na kufuata inaonekana kama tutafunga goli hata mingi, hata tatu au nne, yote inawezekana kwa sababu ekipi iko vizuri, iko en forme, inafunga funga mamachi sana. Ndio kisi viko kabisa.
Na tukishasema kwa watazamaji wenyewe kwa kutizama, wasiportere wa timu ya AS Vita Club na wafanzi wote wa timu ya AS Vita Club wenyewe wako kutizama kwa muda, nao unaweza waambia kitu gani cha kusaidia timu yetu ya AS Vita Club?
Chengine baambia kama utukufu huko tutafunga machi ya kufata, chengine tupende ekipe yetu, tupende club yetu, ni hapa mkambi, ni ya refugee wote, ni ya Kongomani wote. Vingine Mungu atatujalia yenye tutafika mbali, tutapafika.
Shukrani sana ndugu Adegi kwa kuweza kuongea na GMTV.
Asante sana, tunawashukuru sana.
Asante. Si sawa man? Hey. Ndugu watazamaji wa GMTV, tuko na kocha mwingine, tutakwenda kumfahamu ni kocha wa timu gani na vile vile tutaenda kujua anaona aje mechi ya hapo dimanche, kwa sababu najua naye atakuwepo kule Muyinga kwenye Stade Umuco. Sasa tutakwenda kujua kupitia yeye, tujue nini chenye anaona kuhusiana mechi yenye itawakutanisha New Force ya Muyinga pamoja na AS Vita, wakati unajua New Force ya Muyinga iko katika daraja la pili. Sasa upande wake ana mtizamo gani ama anaona nini kuhusiana na AS Vita? Kwanza tukufahamu kwa majina, kocha.
Kwa majina ni Banza Fabrice, kocha wa ekipe ya Flambeau du Camp.
Naam kocha, sijui kwa mtazamo wako wewe kwa machi yenyewe itafanyika hapo dimanche ambapo ni Jumapili, sijui wewe unasema aje kuhusiana ile machi?
Bo, katika hiyo machi kama kawaida AS Vita iko na ushindi. Iko na ushindi sababu tuko tunafuatilia entraînement kwa wanafanya hizi siku, entraînement iko nguvu sana. Na wajori wako wanajitolea katika mazoezi, zoezi ya asubuhi magharibi. Vraiment tuko tunaona kuna kitu watafanya wajori wetu wa AS Vita. Kama kawaida ushindi tuko nao hiyo dimanche, na mimi kama kocha wa Flambeau ndakuwa niko pale kujionea mechi kama hiyo kali kabisa. Katika tutachukua hata bao 2-0 kama jinsi naviona hapo.
Bao 2-0. Na je, kuhusiana AS Vita kwa msimu huu, je, unaona imejipanga aje kuhusu usajili?
Bo, katika usajili hakuna, siwezi sema eti kuna usajili wa maajabu ulipitikana kama hizi watu tunavionaga miaka iliyopita. Tunaona wanaleta wajwele wengi wameshajenga majina, lakini cha ajabu hawafanyi chetu kwa tunahitaji wafike huko. Lakini katika huu usajili walifanya hapa ilikuwa ni usajili wa kawaida tu, wa kawaida, na hatukutegemea kama AS Vita ingefika hapa pe wanafikia. Lakini tuliona kama ni usajili wenye uko kwa chini, lakini wale wetu walisajili walikuwa na bidii. Walikuwa na bidii na walikuja wako na vision ya kusema sisi tunapaswa tupambane mpaka mwisho. Alafu kama sisi tumeshangaa kuona jinsi mchezo wako wanacheza uko tofauti sana na wale walikuwa wanaletaga wa majina hapa nyuma kidogo. Wale walileta wajwele wa kawaida kawaida, lakini wako wanatengeneza vitu mzuri, wanacheza soka iko safi kabisa.
Kwa hiyo unatumaini ya kwamba AS Vita Club inaweza kafunga mabao, umesema mabao bao 2-0 Naam, na kuhusiana makocha ambao unaona wako kwa sasa na wakocha wa zamani kama kocha Michel, kocha Kiza na kocha ambao tuko nao kwa sasa kama kocha Mosirama pamoja na kocha Chance pamoja na kocha Mourinho.
Bao 2 kwa kama kawaida.
Sijui upande wako wewe unaona hawa wasimamizi, je, wako sawa au wamesimama vizuri au unaona kazi yao bado ni mbovu?
Bo, kama kawaida katika makocha waliopita hapa nyuma kidogo na hao wako kwa sasa kuna utofauti mkubwa sana. Tulikuwa tunazoea makocha waliopita hapa nyuma kidogo wanafika, oh, tugawe deka, wanacheza deka vinaishia pale. Lakini kwa sasa tuko tunaona tekniki moja ya maajabu, tuko tunaona mafiziki. Kuna kocha Mosi Ramazani kabisa namkubali katika fiziki. Alikuwa ananoa wachezaji, anawakaza katika fiziki. Na kuna kocha Chance vraiment anajua, ndo kocha nimeona kwa sasa anayopanga kona. Yuko anapanga kona vraiment, naona mimi nakubali, nasema Chance kabisa nakubali kama kawaida yake. Alikuwa anafanya jitihada yake yote, na unaona katika kupanga ile kona, na ukiona katika mamechi unaona zile kona alipanga na hizi mamechi yuko anacheza zile taktiki ni zile zile kama kawaida. Unaona? Katika makocha wa sasa mimi nakubali na wakubali tena zaidi zaidi, vile vile kocha Mourinho Na yeye namkubali kama kawaida yake. Vraiment niko naona utofauti wa makocha waliopita na wa hapa kwa sasa, hao walikamata équipe ya AS Vita.
Naam, tukishasema kwa kumalizia, tunaweza pendelea labda uwaambie watazamaji wenyewe wako utizama kwa muda kama na huu na wasupporter ama wale wasapota wanatizama, yani wenyewe wanasaidia timu ya AS Vita Club, uwaambie kitu fulani labda mapungufu ya timu au uwaambie kitu fulani chenye kinaona unaona kwamba kinaendeka wala hakiendeki katika timu ya AS Vita Club.
Ndiyo, ningependa niseme kwa wao wanatufuatilia na wa manager mahali popote penye wako wa AS Vita, kitu che ningewaomba waendelee kusupport équipe, waendelee kuisupport kabisa, sababu tuliona hapa nyuma kidogo katika kujiaffilier mwa hii Coupe du Président palikuwa kuchelewa kidogo na palikuwa kutokuelewana, maana tukakuwa sasa tunachelewa. Ikaonekana wa manager kama wanataka tuwe mkono kwa kuunga équipe, lakini wakumbuke kama équipe ni yao, équipe ni yetu si wote. Wajitoe kabisa, na ningeomba katika wa manager mujitahidi ama tujitahidi wajere wetu wa AS Vita, kwa tunaona tatizo ya viato bottines. Mabottines ni kweli mnatusapoti, mnasapoti équipe katika mchango wa kujiaffilier au vingine vingine vinahitajika, ila wajere wanahitaji viato, isiwe tena tu joueur ngo kuende kumwombee kiato cha kuchezesha, hiyo ni aibu. Mngeangalia kabisa pe mko na waomba na nawasi zaidi, mfanye mchango mdogo mdogo, na sisi gisi tuko huku tufanye mchango mdogo mdogo tukusanye ili wajwere wa AS Vita wawe na viatu vya kuchezesha mpira. Asante sana.
Shukrani sana kaka kocha kwa kuweza kuzungumza na GMTV.
Na mimi natoa shukrani.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji wa GMTV, tuko na kiongozi hapa, lakini mtakwenda kumfahamu kupitia majina na anachukua nafasi gani katika timu ya AS Vita. Vile vile kama tulivyoongea na kiongozi mwingine, na tunaenda kumsikia naye atazungumza nini kuelekea machi ambayo itafanyika hapo dimanche ama Jumapili. Tujue timu ya AS Vita Club ambayo itachuana pamoja na timu ya New Force hapo Muyinga ambayo inacheza katika daraja la pili na wakati AS Vita inacheza katika daraja la tatu. Kwa hiyo tumsikie kwanza kupitia majina, sijui ndugu kaka unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Gudula Alexandre Mwarabu, président wa AS Vita Sogwe.
Na ni président namba ngapi au ni président titulaire ama ni adjoint?
Ya, mi nafasi ya kwanza niko président titulaire au juste.
Naam. Na vile vile tunajua kwamba timu yako iko najiandaa ajili iweze kucheza mechi ya hapo Jumapili ama dimanche. Sijui wewe kama kiongozi wa timu unazungumza nini kuhusiana na maandalizi ya timu yako?
Maandalizi inanifanya saa hizi niwe suja, kwani niko naandaandaa vingi sana. Kwa hivi ukiniona kuna vingi utaniuliza sama nisikumbuke kuongea, lakini saa hizi niko naongea hesabu za joueur, niko naongea joueur atacheza aje, jina ya joueur iko kuposte gani vya hivyo, lakini kwa hivi maandalizi iko sahihi, hamna cha kuharibika na kila kitu kitakuwa kiko sawa, na tunatumainia na kenye tunataka sasa hii tufurahishe washabiki wenye wa AS Vita, na zaidi sana tunataka tufurahishe diaspora wenye biko nje, baseme kama ndio tulipatia mtoto ile yenye walikuwa nasemaka baba Anduma. Baba Anduma, sasa tufanye baba Anduma tuoneshe ile neno iko na maana gani. Yeah.
Naam, vile vile tungependelea tujue kwa sababu tuliona ya kwamba kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye timu ya AS Vita Club. Sijui je, upande wa usajili unaona aje, timu imepata wachezaji wazuri au unaona bado hawajakuwa sawa?
Ya, unajua kila siku ukikuwa na support unakuwa unafanya kitu kiko sawa. Ya, na hatuwezi sema ni kwa nguvu yetu tu binafsi, hapana. Shie tuko na nguvu yetu, lakini tuko na nguvu ya zaidi yenye ilitusaidia. Ya, tuko na président ba Diascom, hatutaongea kuwataja majina, lakini walitusaidia zaidi sana, na mpaka ikafika wakati wakasema msajili wa joueur wakuwe wako sawa, na vraiment tukawasikia, na mpaka hivi wa joueur vraiment équipe yote, équipe qui bouge, donc 11 qui bouge tuko nayo, hakuna hata kile kinaharibika vraiment. Donc ba joueur banaenea na hakuna kile kitaharibika. Donc tunatumaini kama tuko na victoire itaingia dimanche mkambi. Ile ni kitu kinye ni kawaida yetu.
Tulipiga 3-0, tulipiga 9-0 na hivi tutapiga 2-0. Hamna cha kubadilika hapo.
Na kuhusiana wakocha wa timu yako ambayo ni AS Vita Club, tumeona kwamba una wakocha zaidi ya watatu ama wawili. Tumeona kuna kocha Mourinho, kuna kocha Chance pamoja na kocha Mosi. Wanafanya mazoezi na wanani. Je, unaonaje utofauti wa kocha wa AS Vita wa kisasa pamoja na wakocha wa zamani ambapo kulikuwepo kama kocha Michel, kocha Kiza? Sijui unaona utofauti uko wapi hapo?
Ya, unajua ndugu mtangazaji, unajua hakuna mtu mwenye anakomala na akili ya sasa, anakomalaga na akili ya zamani. Na kama wale wachezaji wanakuwa wakongwe, ni juu walikomala na akili ya kizamani. Wako na akili kwanza ya kikocha ya kizamani. Kiza ni kocha wa zamani sana tunamjua, na Michele pia, Michele vile vile naye ni kocha wa zamani. Sasa wako na formation ya Michele na wiko na formation ya Kiza, na kama wengine wakocha wanaongezea, sio kusema kama wale wa zamani wa kufunza, hapana, walifunza. Hapa wa zamani wanaenda naongezea kwenye ule wa zamani alikuwa alifunza. Donc vraiment wakocha tuna wa kwanza mimi na féliciter kwanza wale wakocha wa zamani juu walisaidia kuongoa kwanza équipe, ule mwanafunzi kupata ile akili ya huyu mwingine kumfunza kwa hiyo wakati ni juu ya wale wa zamani. Sasa ndio maana tuna féliciter kwanza wale wakocha wa zamani walifanya kazi, na wao wenye wako sasa wako Mourinho, Chance na papa nani pale, wenyewe wote wanafanya kazi, lakini tuna féliciter wote wenye ni wakocha wanaenea. Asante.
Naam, kati. Naam kocha, Presida, tunasikia kwamba unazungumza kuhusiana makocha wa zamani na wa kisasa, unawaweka kwamba makocha wa zamani wamepatia ile kidogo wachezaji ambao uko nao wa sasa, wamewafunza kile ambacho umeona kwamba ni sawa. Na vile vile tunasikia kwamba kuna maneno tofauti ya kuenda yanasemeka chini chini kuhusiana na mazoezi ya kwamba wachezaji wako hawana mazoezi na hawazani kwamba wataenda kufunga ile timu ya
New Force.
Union Force ya Muinga ambayo inacheza katika daraja la pili. Sijui wewe unasema nini hapo kwa watu wenyewe wamezungumza hivyo?
Okay, bo, unajua nyumba ya kujengwa kwenye barabara inakuwa na wafundi wengi ya, na hii timu lazima iwe na washabiki wengi na iwe na waadui wengi. Sasa shia tu atufatie waadui, tunafatia wale washabiki wao wawili watatu ni washabiki wetu tu, na lazima waipende timu. Sasa timu itafanya kazi gisi nafanyaga tu juu hakuna mwenye asashabikia goli 3-0, asashabikia goli 9 akaona kama ilifeli. Na hizi zingine zitafanyika kesho dimanche, kesho yake itakuwa ni goli tu, na tunatumaini kama hatuogope juu ni deuxième division, njo tuiogope juu bajoueur betu kwanza kwa saa hizi banaweza cheza njo mu première division na bakashinda match ya première division. Juu tuko na président hivi balisa tulomba match, président mwa première division akasema anatulomba match tucheze naye, antatia équipe yake ya première division tucheze naye, juu aliona équipe yetu inayala. Lakini hatujitapi sana, tunatumainia matokeo itakuwa dimanche na kila mtu ataipenda. Yeah.
Naam, vile vile tungependelea tujue kwa sababu unajua mambo ya soka ni mambo ya kila mtu, unakuta washabiki wanapenda na wanatia hata moyo pale vile, kuna wengine unakuta wanazimia hata kuona matokeo yenye yamejitokeza. Kwa hiyo AS Vita imeshafunga mchezo wa kwanza, imefunga mchezo wa pili na mchezo wa tatu. Sijui una uaminifu ya kwamba inaweza kukupatia mabao ngapi?
Okay, najua mwanzo wa AS Vita ilianza toka zamani sana. Najua na kwa hii nafasi yenye tunataka kufika eko AS Vita kila wakati inakuwa ina na mshtuko, na mshtuko wake inakuwa na nafasi kwenye wanakuwa wanaikwamisha. Yeah. Donc wanakuwa wanaiua. Ni kama mtu anakuwa na mshtuko afu wanafinya directement, maana wanaua mtu angali mzima. Sasa shi tuko na imani kama hawatatuua tungali wazima. Tutacheza na tutafanyikiwa na kila kitu kitakuwa sawa. Natumainia tena, mliwahi kunioje nikamwambia kama AS Vita ni timu yenye iliingia, ni timu ya wababu lakini inaongozwa na vijana kwa hivyo, lakini vile wa vijana tunatumainia tutaweza ya. Na hakuna kitashindikana juste parce que tuko natumaini kama tutafanyikiwa na kutakuwa wa partenaire wengi sana kwenye mechi, na wengi walijiuliza ile swali yenye uko najiuliza sasa mtangazaji, tukamwambia kama shi tunaenda tafuta tu ni ushindi na hakuna kingine kiote tunatafuta pale.
Na tusiogope juu ni timu ya deuxième division sisi itatushinda, juu ni ya timu iko na wa sponsor, lakini na sisi tuko na wa sponsor wa zaidi sana kuwazidi na wako nje na wanatusapoti. Tunawashukuru tena zaidi na tutawapatia kazi résultat ya kazi yenye walifanya. Asante.
Naam, tukizungumzia wasponsa kama gisi unamaliza kusema ya kwamba mko na wasponsa nje, baadhi ya wachezaji wamoja wamezungumza na GMTV, unasikia wanatoa malalamiko ya kwamba wana ukosefu ama mapungufu katika vifao kama baadhi ya viato. Unakuta kuna wachezaji wenyewe wakufanya mazoezi kutokana na nini? Kutokana na viato. Sijui unazungumza aje kuhusiana na wasponsa ambao wanachukulia, yani wanasapoti timu yenu ya AS Vita Club?
Ya, ndugu mtangazaji, unajua hakuna mtu anajiweza na vyote. Na wasponsor tu sio tunasema wasponsor ndio tunasema wote walifika nafanya kila kitu kyote ya kuturidhisha. Juu na Mungu alituumba karidhisha mambo yote, lakini mpaka hivi tunakuwa tunalaumu. Kila mtu anataka kuwa kwenye étage ya juu na wakati kuna nyumba ya chini. Lakini anataka mimi sitaki hii, nataka tu ya juu. Sasa na wenyewe ndio wanayo matatizo ya timu ina matatizo yao, matatizo yake. Lakini sasa kwa ile kidogo tuko tunapata kwa sponsor, tunawashukuru kwanza vile vile. Na kwa hiyo malalamiko tuko nayo tunawapatia nayo. Kwa hivi tuko na malalamiko ni za mabotine. Mabotine, manani ya bagardien, mabaya bagardien tuko nao malalamiko sana. Yeah. Sasa lakini kwa hivi vraiment ba diaspora biko banatusaidia sana, ba sponsor wanatumia mavareze, tulikuwa tuko na makaransi ya mavareze tuko tunazipata, tunawashukuru sana. Tulipata Christian alikia tupatia mavareze, tukapata Bubasha vraiment alitumia mavareze, tulishukuru, liongezekea kwingine. Ni ba diaspora wale wote biko wanatusaidia na Mungu awabariki popote pale walipo. Sasa na wengine vile vile watajumulika kufanya ile ingine kupitia wale wengine kisha wanasaidia, na wengine watajumulika kufanya sema, kuna wengine wanakosa botine kule, kuna wengine wanakosa chaussette, tufanye hivi kitu juu tufanye. Yeah. Ndio maana tunashukuru kwanza kwa ile jambo tulikuwa tulikosa tukaipata, na wale wengine wenye watatusaidia kubotine nao hatujui kwenye tatoka itakuya tu. Ni Mungu ndiye anasaidia, lakini tunashukuru kwanza diaspora kwa ile neno, kwa ile upendo walifanya, tunawashukuru vraiment. Watafanya mengi zaidi, tunatumainia, tunaamini.
Naam. Naam, vile vile tungependelea tujue wewe kama presida wa timu ya AS Vita Club, je, kutokana na wapiga kipenga ama wa arbitre ambao wanatumika katika FIFA ama FFB ya Burundi, sijui je, unaona timu yako itaweza kufaulu kuingia katika daraja ya pili ama division ya pili kuweza kuchukua nafasi ama kuingia katika division ya pili?
Oh, kwa hii nafasi yenye tuko nayo kwa hii wakati, bo, hatuwezi laumu sana refa, warefa. Kwani warefa naona ni Coupe du Président, ni Coupe du Président, naona kila mtu anaelewa pale ni kitu gani. Sasa hakuna kipendeleo, hakuna kusema sasa napendelea hii timu, napendelea hii timu, hii timu, hapana. Wenyewe wote wanatumika kimstari. Na tulipana malalamiko toka mwanzo tuyacheza, tukasema kama sisi wanatuonea, tulipatia president wa association tukamuonesha kama sisi kama tuendeleagi ni juu warefa wenu wanaendelea, wako kukipendeli sana, wanakuwa wanapendelea, lakini tunawaomba sana mtusaidie, mfikishe malalamiko popote pale mpaka kwa national, mtusaidie warefa wenu wawe warefa wazuri. Wakasema vraiment tunasikia na tutafikisha hiyo malalamiko, na kwa hivi tuko tunacheza, hakuna kipendeleo chochote kile tusona warefa si wanapendelea kwa ngambo ya timu ya AS Vita. Warefa wako biko wako juste ya ngambo warefa ni wazuri sana.
Kwa hiyo baada ya kucheza mechi ya Jumapili ama Dimanche, mtakuwa mmeridhika na matokeo yote yale yatatokea ndani?
Bo, tutakuwa tunaridhika, ndio maana tulisema kila mwanamemba wa AS Vita, mwanakamati wa AS Vita ni lazima hawe aje anavaa suti. Yani kila mwanamemba wa AS Vita, mwanakamati wote wa AS Vita, utawaona mtangazaji, utawaona hata mwenyewe sio watatoka mkambi. Kila mwanamemba, mwanakamati utawaona wote watakuwa wanavaa koti, vest. Yani walikuwa hii macho wanaikania. Yani Mungu awe nawe, Mungu pamoja nawe. Atakuwa pamoja nawe, atawasaidia, machi tutaifunga. Watakuwa wanavaa vizuri, yani wanajiandaa kwa kila nguvu na kila kitu kyote juste ya.
Naam, kwa kumaliza, presida wa AS Vita Club ya hapa kwetu kambini Gasorwe Kinama, kama Gudula Alexandre, Tungependelea labda uachie neno kwa watazamaji wenyewe watatizama interview yetu na wenyewe watakuwa wako wanafuatilia zaidi kama wa diascome, kama wa diaspora wote ambao wako nje. Sijui unaweza kuambia neno gani kwa kumalizia?
Yeah, mimi ndaambia kwanza wa ndugu wetu tuko nao hapa, ndugu yangu, wa ndugu zangu hapa tuko nao kambini, nawapenda kwani wanapenda sport yetu hapa kambini. Na wakati ambao tulitaka kupata misukosuko ya kukosa gari, walitufikia mpaka kwa manyumba wakasema tukikosa gari ya kutufikisha mpaka kwenda Ruyigi, hii manyumba yenu tunaibomoa. Ikaonekana kuwa washabiki wanapenda sport, lakini Mungu akajalia kwa muda mdogo tukapata gari na tukaenda tukapata ushindi ya goli 9. Ya, na vile vile wa diaspora tuliwashukuru sana kwa hali yenye walitupenda wakatuunga mkono na wakasema tuko pamoja na mwe, tutawashabikia, tutakuwa bega kwa bega. Vraiment Mungu aendelee kuwabariki, kwani tuko hapa juu yao na waendelee kutushika mkono, wasituachilie. Hata kama mtu anashindaga, kuko sawa, wakati mtu anakuwa anaenda kukaza anashinda mechi anashinda, na wakati mtu anashindwaga, lakini wasifadhaike moyo, waendelee tu kutupenda. Timu ya AS Vita isikufe, iendelee kuwa timu. Hakuna timu yenye haishindwagi na hakuna timu yenye haishindagi, lakini tunatumaini tutashinda, lakini waendelee kutupatia ile mkono na uwezo yao, ndio ya maana na ndio naendelesha timu. Ile ni kitu kia lazima sana, ndio na sisi tunaweza, lakini na wao wanaweza zaidi. Asante.
Shukrani sana Presida Gudula Alexandre wa timu ya AS Vita Club. Kwa hiyo tunakushukuru kuweza kuongea pamoja na GMTV.
Asante pia ndugu mtangazaji, Mungu awabariki. Asante.
Naam, shukrani sana. Naam, mtazamaji mpendwa wa GMTV, na sasa tumefika ukingoni wa kipindi chetu michezo na burudani, na tulikuwa tukizungumza na baadhi ya washabiki, wachezaji na pia viongozi wa timu ya AS Vita Club kwa kusubiria mechi ambayo itakapopigwa hapo Jumapili ama siku ya Mungu ama Dimanche. Na hivyo tunasubiria tuone ushindi ni wa nani, kina nani wataibuka na ushindi kati ya timu AS Vita Club ya hapa kwetu kambini Gasorwe Kinama na timu ya New Force ya hapo Muyinga ambayo inacheza katika daraja la pili. Na hivyo ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu, usikose kulike, usikose kucomment, vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, vile vile na kuelekea kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kutafuta jina letu GMTV ama Gasorwe Media TV, ukaweza kuachia like yako na vile vile kusubscribe kwenye page yetu hiyo. Vile vile tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi katika kipindi hiki. Tuendelee kukutana ama kutizama vinavyoendelea kupitia GMTV siku ijayo. Shukran sana ndugu mtazamaji, basi nikutakie kila laheri. Bye bye.